Time when I share this word, types of demonic embargoes or kinds of demonic embargoes. We shall be sharing that, and I know it shall be well. Let's go to the book of Isaiah chapter 10 verse 27. Isaiah chapter 10 verse 27. Hallelujah. Glory to God. Thank you, Jesus. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. And it shall come to pass in that day that his burden shall be taken away from off thy shoulder, and his yoke from off thy neck, and the yoke shall be destroyed
because of the anointing.
This is a prophetic word. It was prophesied about 700 years before the birth of Christ with Prophet Isaiah, and he said, it shall come to pass in that day, which is this day, that his burden shall be taken away off our shoulder and our neck, and his yoke from off thy neck, and the yoke shall be destroyed because of the anointing. Not because of a lot of prayer, but because of the anointing. I want to speak about kinds of demonic embargoes, aina za embargoes ama vizuizi. Pengine nieleze what is an embargo. A demonic embargo is a spiritual restriction. It is a spiritual restriction. Unakuwa restricted kutoka point A kwenda point B. It is a spiritual restriction. We can also say it is a limitation. Unakuwa limit, unakuwa cage kwamba you cannot move forward, or a blockage imposed by the enemy to hinder a person's progress, blessing, destiny, or spiritual growth. So inaweza kuwa ni kizuizi ambacho kinazuia mtu na adui ili asisonge mbele, ili asifikie hatima yake, ili asifikie baraka yake. Kuna vitu ambavyo ni vyako lakini iko under the custody of the enemy. Na jioni ya leo inasema by the anointing the yoke shall be destroyed. Asema amen. We are declaring to any satanic embargo that the enemy has placed in your life, it must surrender tonight. Lazima iachilie katika jina la Yesu. Sema amen. Now let's move further. Kinds of this embargo. An embargo can be placed in somebody or in your spiritual life. Kuna watu ambao wameokoka but ni kama hajaokoka kwa sababu amekuwa dwarf, asongi mbele, aombi, afanyi nini. Inamaanisha there is something the enemy has done in your life. Now, one of the satanic or demonic embargoes, it is financial embargo. You are being restricted in this area of finance. Unaweza fanikiwa mambo mengi, lakini area ya pesa kuna maroho wanasema huyu akipata pesa hatutamkamata. So unakuwa restricted in that area. Oh, by under this anointing, we declare that this embargo must leave you. By the time we shall be through with this service, we shall be through with this demon. Sema amen. Sema financial embargo.
Leo tunatangaza you shall experience breakthrough in the area of finance. Asema ninapokea. Hii ndio huwa inasababisha mtu anakuwa kwa madeni. Unakuwa kwa madeni, a lot of debts. Unakuwa na kitu inaitwa bad luck, mikosi inapigana na wewe, loss of money, pesa inapotea. Ukipewa pesa kuna kitu inafanyika, pesa inapotea. Sio kawaida. It is an area that you have been restricted. It is an area that where the enemy has put a full stop in your life. Wanasema kwamba wacha aimbe lakini hatakuwa na pesa. Wacha aombe lakini hatakuwa na pesa. Leo tunatangaza haina uwezo. Inua mkono juu, sema baba yangu, baba yangu, kila financial embargo imeachiliwa kwa maisha yangu inavunjika sasa,
Baba yangu, kila financial imeachiliwa kwa maisha yangu inavunjika
Inavunjika sasa,
inaniachilia leo
najiachilia leo
inaachilia leo
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
That's why we have a prayer in this church ambayo tunaomba kwamba na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu na kazi ya mikono yetu uifanyie dhabiti. But when there is a financial embargo in your hand, you will never enjoy the goodness of the Lord in your hand. We are declaring we must deal with this spirit. We must deal with this restriction. Na Mungu ni mwema. Amen. Si uliona wakati ya COVID-19 kulikuwa na restriction order. Hawezi toka hapa uende Nairobi, iko lockdown. Usiku kulikuwa na lockdown, masaa kama haya kulikuwa na lockdown. The same it happened in the life of people. They are restricted kwamba wasisonge zaidi ya hapo. The book of Haggai, pesa inapotea bila kujua. Haggai chapter 1 verse 6. Kunaweza kuwa na ugumu kwa taifa, lakini itakani ikuwe ugumu kwa maisha yako. Asema mimi sio Kenya. Yeah. Kenya ni kitu tofauti na wewe, lakini wewe ni Mkenya. Sema amen. So tunaachilia breakthrough kwa maisha yako. Hagai inasema nini? Ye have sown much and bring in a little.
And bring in little, yet eat ye have not enough.
Ye eat but ye...
Ye drink, but ye are not filled with drink.
Imagine
Ye clothe you, but there is none warm. And he that earneth wages, earneth wages to put it into a bag with holes.
a bag with holes. Unapewa mshahara inaisha na 1 hour. Kitu umefanyia 30 days. Inamaanisha there is a hole in your pocket. I love verse 1. It says, you have sown much and bring a little. Uko na bidii lakini results haifanani na bidii yako. Hakuna bidii ingine unahitaji. Unahitaji kukombolewa.
Amen.
Hey, ambia mwenzako hiyo bidii nimeweka imetosha.
Hii bidii nimeweka imetosha.
Sasa tunaomba kwamba ni vizuri kuwa na bidii, lakini tukienda na hiyo hali inamaanisha hatutafika mahali tunaenda. Leo tunatangaza kuanzia leo.
Amen.
Oh my God, may you make friendship with money in the name of Jesus.
Oh yes. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Apokea uwezo wa kupata pesa.
I receive in the name of Jesus.
Pokea grace katika jina la Yesu.
Amen.
Na ninaongea na wenye wananiangalia leo, natangaza wapokee hii neema katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen. Amen.
Another demonic embargo. Number one, we have said financial embargo. Number two, marital embargo. Restricted in the area of marriage. There is a satanic barricade preventing marriage or having a peaceful marriage or a fruitful marriage.
Kuna kuwa na kitu ambayo inazuia. Kuna watu hata wakioleka hawezi kaa kwa hiyo ndoa. Kuna watu ambaye wameoleka lakini hawana amani. There is no peace. Hakuna amani kwa hiyo ndoa. Hakuna, there is no growth in that marriage. Yaani mwaka inaisha uko tu vile ulikuwa. Tunatangaza fruitfulness in your marriage.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Let your marriage be a place of peace.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na amani haiongei juu ya please. Amani haiongei juu ya kukosana. Unaweza kuwa tu unakosa amani ya afya, si ndio? Kuna watu ambaye wanaweza kosa tu amani ya kukosa usingizi, amani ya mambo mengi. Lakini leo tunatangaza, may you enjoy in your marriage.
Amen.
Any marital embargo that is restricting your marriage, oh my God, we are destroying it.
Amen.
By the anointing.
Oh yes.
By the anointing.
Amen.
By the anointing.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Area yote ambayo mmekuwa restricted, oh my God.
Oh yes.
Through this service, tunatangaza breakthrough in that marriage.
Amen. Amen.
We declare fruitfulness.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tunatangaza ndoa zetu zinafanikiwa.
Amen.
Ndoa zetu zinaenda mbali.
Amen.
Hauhitaji bwana mwingine, huyo tu. Huyo tu.
Yes.
Kile tunatakana tutoe ni tutoe embargo.
Amen.
Usidanganyike ati hata nikitoka hapa ninaweza pata mwingine. Kuna watu wanani, wewe please, tafadhali ninakusihi katika jina la Yesu. Ni pepo tutatoa, si kubadilisha mtu, tutabadilisha.
Amen. Amen.
Asema hii pepo lazima iachilie
Hii pepo lazima iniachilie Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Number 3, another financial embargo. Let me give you a verse. And Genesis 29, verse 20. We refuse repeated disappointment in our relationship.
Amen.
Mambo yanarudiaga ya kutuumiza.
Kabisa.
Inarudia, inajirudia.
Tunakataa.
Na ni kama wenye wako hapa, Mungu atawasaidia tu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
29 verse 20. Nimesema 20, not 9. 29 verse 20. Aha. Harakisha.
29 verse 20.
Yeah, you can read for us. Huyu mzee anaenda pole pole.
And Jacob served 7 years for Rachel, and they seemed unto him but a few days, for the love he had to her. And Jacob said unto Laban,
And Jacob said unto Laban,
Give me my wife,
Give me my wife,
for my days are fulfilled, that I may go in to her. And Laban gathered together all the men of the place and made a feast.
Amen. Just leave it from there. Huyu ni Jacob. Alikuwa na repeated disappointments. Amefanya 7 years aoe mke wake, wanampatia yule ambaye hamtaki. Alafu anamwambia, kwanza alianza na 7 years ya free. Baada ya 7 years akapewa, akaambiwa sasa unaweza fanya, unataka nani huyu, fanyia 7 years. Aka work for 7 years. Akabadilishiwa. Aka work for another 7 years. Ndiye apate the right wife. Repeated disappointments. Marital embargo.
Na aling'ang'ana sana ndiye apate huyu mke. Aling'ang'ana sana. Na leo tunakataa kung'ang'ana kwa ndoa.
Katika jina la Yesu.
Asema tunaikataa.
Tunakataa.
Number 3, because of time, career and business embargo. This is where mtu amesomea kitu na ni kama haimkubali, ama uko kwa biashara na biashara inakuonea tu. Unajua kuna watu biashara inawachukia tu. Inawakataa. When promotion, business growth and opportunity are constantly delayed. Wakati wa kupromotiwa, hakuna kukua kibiashara, unanyimwa tunuku ama opportunities, you suffer delay each day, each time in your business. Unaipatia capital, inakula hiyo capital, tena unaenda unatafuta ingine, unaweka, unabadilisha vitu, tena inakula hizo vitu ingine. Sasa hakuna wakati umepata breakthrough. Kuna wengine wanakuja tu juzi wanafanya the same thing, lakini results ni tofauti. Hiyo ni tunaongea juu ya career and business embargo. In the book of Daniel chapter 6 verse 1 to 4. Hallelujah. Kalabarabu shatalaba. Ninatangaza utafanikiwa kwa biashara. Ninatangaza neema ya kusonga mbele. Yaani umefungwa mpaka useme amen. Natangaza neema ya kusonga mbele.
Amen.
Hii ni mambo na pesa.
Oh yes.
Verse 1. Verse 1.
6 verse 1. And it pleased Darius to set over the kingdom and 120 princes.
Chapter 6 verse 1. Yes. It pleased Darius, continue. It pleased Darius
to set over the kingdom and 120 princes, which should be over the whole kingdom. And over these three presidents, of whom Daniel was first.
Over these three presidents,
of whom Daniel was first, that the princes might give account unto them, and the king should have no damage.
Okay, endelea.
Then this Daniel was preferred above the presidents and princes.
This Daniel, he was preferred above the presidency and the prince.
Because an excellent spirit was in him.
May you enjoy the spirit of excellence.
Amen.
May you possess this spirit.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Okay.
And the king thought to set him over the whole realm. Then the presidents and the princes sought to find occasion against Daniel concerning the kingdom.
Achia pale. Daniel, under three kings and prince, he was doing well. He was excelling. Alikuwa anafanikiwa tu. Huyu anatoka, mwingine anaingia. Huyu anatoka, mwingine anaingia. Unajua hata kama tuko wakati mgumu, hata huyu akitoka unatakana kwa huyu una enjoy. Sitaji mtu, yani nasema kutokea huyu. Hata yule mwingine atakuja. You need to enjoy because kama kuna hii grace, the spirit of excellence, you carry the virtue of God in you. Biashara lazima ikubali. Asema amen. Kazi lazima ikubali. Tunakataa hii roho ambayo ilikuwa kwa jamaa moja ambaye alikuwa katika the book of John chapter 5. Alikuwa mtu mwingine anamuovertake. Mtu mwingine ana advance mbele yake. Ndio imefika wakati wa uponyaji wake, another person overtaked him. Kila wakati alikuwa anapitwa. Leo tunakataa. Alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa ni mtu ambaye hana jina. Bible inasema a certain man in the pool of Bethsaida. Alikuwa mahali pale, lakini kuna watu walikuwa na overtake for many many years, for 38 years, mpaka Yesu alipomkomboa ndiye akaenda mbele. Leo natangaza, leo natangaza mtu wa Mungu, any spirit that advances in your life, oh, we terminate that spirit.
Oh, yes. Amen. Oh, yes. Amen. Amen.
The spirit of delay and stagnation out of your life.
Oh, yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Tunakataa hii roho.
Oh, yes.
Tutakuwa tunatoka kutoka level moja, tuna command another level.
Hadi nyingine. Amen.
Yes.
Hallelujah.
So story ya kuniambia unajua huyu rais Daniel alikuwa katikati, pengine hata hao marais wote walikuwa wabaya. But this man,
Oh, yes.
oh my God, alifaulu kila wakati.
Amen.
Mpaka wakamuonea wivu.
Oh, yes.
Leo tunatangaza utafaulu wa kuonea wivu.
Amen. Hallelujah.
Receive it in the name of Jesus.
I receive.
Nataka nikupatie ingine mbili alafu tutamaliza next week. Hatuna haraka, tuko tu hapa.
Yes.
Na Bwana ni mwaminifu. Health embargo, persistent sickness that resists treatment and drain resources. Magonjwa ambayo hayasikii matibabu na yanakula pesa kwa maisha yako. Tunaita long term affliction. Kunakuwa na ugonjwa imekataa kwa maisha ya mtu. Rafiki yangu mwingine leo nilikuwa naona anaongea, anasema kwao vijana watatu wamekufa kwa sababu ya kidney ama liver ama hilo. Sasa yeye ako kwa hiyo condition. So anaomba kwamba wamtafutie kidney asikufe kama ndugu zake watatu. Imagine kuna roho inavamia tu nyumba moja na inamaliza tu pesa. Watu wako tu sawa, lakini kuna ugonjwa ambayo iko sponsored ya kuharibu maisha yako. Siku ya leo under this anointing ninatangazia magonjwa yote. Oh. Ninatangazia magonjwa yote.
Amen.
Wacha niiweke vizuri. Ninatangazia magonjwa ambayo yako na yale ambayo yanajipanga kukuja.
Amen.
Leo tunaikemea, Tunaikemea leo.
katika jina la Yesu. Amen.
Tunaipinga katika jina la Yesu.
Yes.
Ugonjwa ati ambaye inasikia mpaka shamba ikatwe ndio at least imebalance. Ugonjwa ambayo lazima watu wakusanyike wa raise milioni 2. Oh my God. Leo tunatangaza, leo tunakukomboa. Leo tunakomboa huyo mtu ambaye ako katika hiyo hali.
Amen. Amen.
Tunakukomboa katika jina la Yesu.
Amen.
Haukufi.
Oh yes.
Utaishi.
Amen.
Kutangaza wema wa Bwana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Salamia mtu mwambie enjoy divine health.
Enjoy divine health.
Mwambie we rebuke any embargo.
We rebuke
Any health embargo in your life and in your generation.
any health
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
The book of Luke chapter 13 verse 11. Long-term affliction. Tunakataa. Tunakataa. Tunaipinga katika jina la Yesu. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa alioa, baada ya wiki 2 bibi yake akaanza kugonjeka, akagonjeka, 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 akagonjeka for 8 years. Alafu akafa. So wakati alikuwa anaoa hii ya pili, Alikuwa tayari mind yake anahisi tu ugonjwa inakuja. Iligharimu maombi mengi sana, kwa sababu tayari unaona ndoa ni ile cycle imejirudia for 8 years. Tunakataa mtu wa Mungu. Inasema, and behold there was a woman.
A woman which had a spirit of infirmity 18 years.
How many years?
18.
How many years?
18.
It was a spirit. You see, you cannot deal with a spirit kwa njia ya medical. Itakuwa tu inakuenjoy. Nasema ni kama imepoa, ni kama imefanya, ni kama imepoa, ni kama huyu mama alitreatiwa for 18 years. Aha. Endelea.
And was bowed together and could in no wise lift up herself.
Endelea, endelea, endelea mpaka 13.
And when Jesus saw her,
And when Jesus saw her,
he called her to him and said unto her, Woman, thou art loosed from thine infirmity. Infirmity.
That is embargo. Woman, thou art loose from thy infirmity. Oh my God. We are declaring deliverance.
Oh yes.
In your life.
Amen.
Any condition that is taking shape in your health.
Oh, yes. Oh yes.
Leo tunadili nayo.
Amen.
Tunaiharibu katika jina la Sema haina nguvu.
Oh yes. Haina nguvu.
Long term affliction. There is no joy. Huyu mama walimfanya shosho mara moja pap. Akabent, akabent, akabent. Anafikiria tu ni mgongo venye aliamuka ati haraka asubuhi. Akakaa hivi. Wakajaribu, wakachoma hii migongo, wakafanya mpaka Yesu alipo identify akakemea huyu mwana wa Abrahamu, akakuwa salama, akanyoroka.
Amen.
Pepo inaweza kalia mtu maisha yake yote, lakini leo tunatangaza.
Amen.
Leo tunatangaza.
Oh yes.
Leo tunaamrisha.
Amen.
Shetani hana uwezo.
Amen.
Sema hana uwezo.
Hana uwezo.
Yes.
Number 5 for today. Number 1 tumesema nini?
Financial embargo.
Sema financial embargo.
Financial embargo.
Number 2.
Marital embargo.
Number 3.
Career and
Career and business.
Aha. Number 4.
Long-term affliction.
Remember,
Yote tu ni sawa, hata long-term affliction.
Yes.
It's okay. Spiritual embargo. Spiritual embargo. How will you know that you have a spiritual embargo? When your prayer life is blockage. Maombi imekuwa mlima kwa maisha yako. When you don't want to worship. Umewahi ona watu wanaabudu na watu wanakaa chini? Umewahi ona watu wanaimba mpaka wanaruka na mtu amekasirika? Huyo mtu ako kwa hii shida. Sisi tunatoa jasho na mtu ako fresh vile alikuja. Spiritual embargo. When you lack revelation, when you lack revelation or spiritual insight, wakati hauna ufunuo, hata ujuangi kunaenda aje, Uko tu haujali, then inamaanisha maisha yako ya kiroho iko na shida. Na kiroho, maisha ya kiroho ikiwa na tatizo ama ukigonjeka kiroho, ujue vitu hivi vingine vinaanzaga kufuata. Mimi ninakuombea mtu wa Mungu ukuwe na nguvu ya maombi. Hey, amen, imekataa.
Amen.
Tumekuwa na maombi hapa wiki hii. Watu walikuwa wanaomba aje? Walikuwa wanaomba Bwana achilia mvua kwa hiyo masaa, na maombi yao ilijibiwa.
Achilia mvua. Oh my God. Hata apostle anaelewa, hata mbingu inaelewa. Mtu wa Mungu, shida isikufanye uombe Mungu. Omba Mungu ikue part of your spiritual life.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Daniel chapter 10 verse 12.
Yes.
Mtu ana passion mpaka ya kutolea Mungu sadaka. Mimi nishangaa sana yani mpaka unalazimishwa na umepanga tu kutoa pesa ya mradi, lakini uko na hiyo pesa, lakini ati mpaka wakinisukuma nitatoa, wasiponisukuma hii siwezi toa. Hakuna mtu wa kusukuma, hakuna. Hii inamaanisha your spiritual line it has a problem. Wakati wa kutoa sadaka ndio hiyo wakati unaendanga nje, it shows you have a problem. Kwani ukitoka nyumbani hukujua kutakuwa na nafasi ya kutoa sadaka, eh? Ama ukitoka tu nyumbani, si ulijua kuna wakati tunaenda, tutaimba, tutaabudu, hiyo yote iko, hauna shida nayo, lakini hii ndio shida yako. Mungu atusaidie. Daniel chapter 10 verse 12. Sijasema verse 4. Chapter 10 verse 12. Mtu anasikia? Chapter 12 verse 10. Eh?
Then
Then said he unto
to me, "Fear not, Daniel, for from the first day that thou didst set thine heart to understand and to chasten thyself before thy God, thy words were heard, and I am come for thy words."
Okay, enda 13. Verse 13. Move.
But the prince of the kingdom of Persia
But the prince of the kingdom of Persia
withstood me 21 days.
That is what we call embargo.
Yes.
In the first day when Daniel engaged in prayer and fasting, the heaven opened. Now, for 21 days, the prince of Persia alizuia malaika kuleta majibu. Mbingu ili respond day one.
Yes.
Yaani inamaanisha kwa day one, kama alikuwa anaombea kitu, pesa ilikuwa ifike hiyo asubuhi, lakini jamaa ilibidi aendelee for 21 days kwa sababu palikuwako na anga imeshikwa, there was an embargo. Oh, hallelujah.
Amen.
We are breaking any spiritual embargo.
Amen.
Any prayerlessness.
Oh, yes.
Any dryness.
Amen.
Any loss of spiritual power or passion.
Amen. Oh, yes.
Leo tunaivunja katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Mtu wa Mungu, unatakana upurpose kwamba sitabaki hivi.
Oh, yes.
Unaingia kwa maombi, you press on.
Oh, yes.
Unang'ang'ana, unapigana na hiyo kitu mpaka uanze kuona, aha, nimeanza kuona dalili ya breakthrough.
Hallelujah. Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna mahali tumewahi pigana kweli tu vizuri spiritually ni Kimilili. Ndio uone manifestation hii, ndio uone dalili ya maendeleo. My God, wajamaa wa hii mji walikuwa wamekataa tusikue hapa, but I thank God, another 2 weeks we shall be celebrating 14 years in Kimilili.
Hallelujah. Amen.
Kama ni kugive up, mwaka wa tano hapo sita tunge give up. Kulikuwa na dalili yote, lakini Bwana ametuhifadhi. Bwana ametuhifadhi. Bwana ametuhifadhi. Katikati ya ugumu, we are still pressing on. We are sojourning. We are moving on. We are moving on. Let me tell you, this spiritual embargo This restriction in the spiritual realm inafika mwisho. Inafika mwisho. God revealed to do what? To redeem. Mungu anafunua kitu ili akomboe. Na Bwana anatangaza hivi, muda wetu wa ukombozi umefika. Sema amen. I receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus.
Receive in the name of Jesus.
Any restriction, any restriction in your life, leo it must submit under the anointing.
Oh yes. Oh yes. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Simama kwa miguu yako, ambia tu Bwana asante. Ambia Bwana ninapigana.
Asante Yesu.
Nataka upigane na hii roho. Fight, fight this spirit. Pigana naye katika jina la Yesu.
Oh yes, Lord.
Raparosi katalaba. Oh my God, we break every financial embargo now in the name of Jesus.
Oh Bwana, wewe ni Mungu. Mungu ni mmoja tu.
Tunapigana. Oh my God.
Tunapigana na every career and business embargoes, financial embargoes, marital embargoes, health embargoes.
Leparosia. Raparosi katalaba. Mandaraba seketelebo shikalaba. In the name of Jesus. Financial embargo. Oh my God. In the name of Jesus.
Tunaikemea katika jina la Yesu.
We break it now. In the mighty name of Jesus.
Kila roho za huzuni kinyume na maisha yetu kwenye ndoa zetu tunakataa.
Marital embargo, career embargo, makatalaba, mandeketeliba, raparosi kalaba, health embargo, come out now, lose our life in the mighty name of Jesus.
Kila roho za kung'ang'ana kwenye kazi, kwenye biashara tunakataa. Every spiritual embargo inaachilia maisha yetu na tunatangaza divine breakthrough in the name of Jesus.
Spiritual embargo in the mighty name of Jesus. We break it now in the name of Jesus. Rapalabasha, riparosa, rapalaba, in the name of Jesus.
Bwana, tunatangaza uwepesi katika sifa na ibada zetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Any restriction, oh, in the spiritual realm, in the mighty name of Jesus.
Kila vizuizi tunavikemea kwa damu ya Yesu.
Marital embargo, oh, be loose now in the name of Jesus.
Oh yes, Lord.
Tunatangaza uzima, tunatangaza ushindi, tunatangaza upenyo, tunatangaza tutainuka, tunatangaza tutaenda mbali katika jina la Yesu.
Unatuweka huru Bwana, unatukomboa, unatukomboa katika jina la Yesu.
Rapalaba mandeke telipo raparosa mandaraba, in the name of Jesus.
Unatusimamisha, unatusimamisha katika jina la Yesu. Kila roho za umasikini, roho za kutunyanyasa tunazikemea kwa damu ya Yesu.
Tunatangaza uwezo wa Mungu. Pokea sifa. Tunatangaza ushindi in the name of Jesus.
Asante Bwana, asante Yesu.
Inua tu mkono wako, inua tu mkono wako. Baba, katika jina la Yesu, naachilia upako jioni ya leo.
Oh yes, Lord. Oh yes, Lord.
Tunavunja kila vizuizi, tunavunja kila maroho, tunavunja kila embargo katika jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Katika jina la Yesu.
Tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu.
Amen. Oh yes.
Kombolewa kuanzia leo, maeneo yote tano tunatangaza ukombozi, tunatangaza kufunguliwa, tunatangaza kuachiliwa.
Katika jina la Yesu. Oh yes. Amen. Amen. Oh yes.
We break that limitation.
Hallelujah.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Let it lose your life now.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Oh yes.
Thank you, Holy Spirit.
Thank you, Jesus.
Ambia tu Bwana asante. Father, we thank you.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante kwa neno lako.
Thank you, Father. Thank you, mighty God.
Asante kwa kusema pamoja na moyo wangu.
Thank you, King of Glory.
Asante Jehova.
Raparosa,
Father, for
Maana Bwana kupitia.
raparosa.